Anilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa.
Tena chaka lenyewe la mabwe pande. Yaani hilo chaka la mabwe pande. Yaani utaimbishwa sana, utakuwa kama Zuzu hapa mjini. Yaani wewe utaimba mpaka useme basi. Huyo ndo kufanya dakika hii mpaka dakika hii nimefosi chaka langu. Aona chaka gani?
Hamna, yani nyimbo za Malavidavi. Unajua unapokuwa na mwenzio lazima ujinyumbulishe, uwe mtu wa romantic.
Kwa sababu hapo ulipo wenyewe nywele zako kama chaka. Haya tena wewe ndio utafute chaka. Haya chaka gani nakutaka? Mdomo wako uko gani sehemu mbili kangalawa vile. Nimeforce yani unajifunza kuimba. Haya wewe umekuwa nani? Kaba nini kiba sijui kiba. Wewe nikuulize. Na yule mwanamke mavazi yake makubwa sana vijola haya. Maana vijola ndo wanavyo vingi kushinda hata mavazi ya kawaida.
Hii inaitwa Swahili dress. Swahili dress sio kijola.
Usiwe mpumbavu kiasi hicho wewe. Usiwe boya wewe. Umesikia babangu? Tumeelewana? Usiwe boya. Sababu ukiangalia nywele zako wenyewe kama kichaka. Wewe tena nimeforce nini chaka? Haya wewe chaka umelionea. Afa tongozanya. Usingatikate vidole hivyo. Unaona vidole viwili wewe. Umevaa na pensi yako kama askari kea hii, mwanamke unampendezesha mwenyewe umekula hii hapa hii, utakupuliza puliza filimbi. Kama wanafunzi wa wapi nini wale? Hii Makongo. Vile Makongo ulivyokula wewe, badilika. Bibie mpendezeshe, pige pige bling bling. Cheki chini viatu vyake hivyo pauka. Cheki. Namna hii. Na kuwa na bwana namna hii ukweli unaenda kumtambulisha vipi? Maana hata mashemeji hawezi kuheshimika. Huyu anaitwa mume wa dada sio shemeji. Sababu hana kitu, hana fani yote, yupo yupo. Anakujifanya kuimbia bibi usikubali, badilika. Mfumo unabadilika wa maisha. Mimi na mtu kama wewe ana titi hizi, ana titi tatu, mtoto ana titi, ana tumbo, ana taa. Malizia nini?